Baba.
Nimekuita hapa chini nikiwa na vitu nataka nikuelekeze. Kwanza hongera kwa kufaulu kwenda chuo kikuu.
Asante.
Tazama, nimekusomesha mwenyewe, nimehangaika huku na huku tangu mama yako alipoondoka, nimekuwa nikipambana sana, na ni wasichana wachache ambao wamepata bahati kama hii, hasa kutokea maeneo ya kijijini kama hapo ulipotokea kwenda chuoni. Jambo la kwanza nataka kukuasa, ukifika chuoni usichanganye mambo ya mume na masomo. Unanielewa mwanangu? Usichanganye mambo ya mume na masomo, kwa sababu wasichana wengi wamekuwa wakifika kule wanaharibika, wanasahau walikotoka, wanachanganya wanaume na masomo. Mwisho wa siku vitu ambavyo tunaletea kijijini sisi kwetu ni mimba badala ya degree.
Baba, unajua kuhusu maswala sijui ya mimi kwenda kuchanganya masomo na maswala sijui ya mahusiano, hivyo vitu vyote mimi naelewa, na kwanza hivyo vitu vingine haina haja ya wewe kuniambia, maana watu wanaenda chuoni wanapata degree na wanapata waume zao huko huko, sio tu naenda kutafuta eti degree sijui nini. Hapana baba, naenda kutafuta degree, lakini na vitu vingine lazima nifanye. Kumbuka mi ni msichana baba. Afu kwanza wewe unaniambia sijui nijichunge huko, nimeanza kusoma kuanzia nanili O level yote, nimesoma advance yote, mbona nimeweza kuvuka? Kwa nini isiwe chuo? Kwa hiyo naweza nadhani nikajisimamia tu.
Mwanangu Aisha, nisikize kwa makini bibi baba yako. Ukiona ndege, ukimwona nyani mzee, ujue amekwepa mishale mingi sana. Na wahenga walisema dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Baba yako sina mengi ya kusema, lakini kumbuka mazingira ambayo umetuacha, tunategemea wewe usome. Mwanangu, nafikiri umeshaona mazingira uliyotuacha nayo, na sisi tunategemea kwamba elimu ndio hiyo ukombozi. Tunataka utujengee hapa nyumba kubwa. Nafikiri umeona wenzako wamesoma, wamejengea, kuna mzee Juma pale mwanae kamjengea msausi, umeona, na itakuwa ni aibu sana kama tumekupambania mpaka chuo kikuu afu kaja kutuaibisha. Mwanangu, nafikiri umenielewa.
Ndio baba, nimekuelewa. Mimi nitaenda nitasoma, nitafanya vizuri na kuahidi.
Mwanangu kipenzi, mzazi wako mimi nakupenda sana, na ndio maana nimepambana sana mpaka umefikia huku. Nakuomba huu muda sasa uingie ndani ukachukue vitu vyako, ujiandae, tukusindikize uende chuo.
Sawa baba.
Mwanangu Aisha, nafikiri sasa huu ni muda wa kwenda chuo.
Ndio baba.
Kuzingatia ushauri ambao nimekuelekeza, lakini pia hiki ni kiasi kidogo ambacho baba yako nimepambana, nimetafuta, nimeuza mbuzi, nimeuza kila kitu humo ndani. Nakuomba sana zingatia nilichokuelekeza. Hizi hapa mwanangu.
Asante sana, lakini pia huko napoenda nahitaji sana maombi yako kuliko chochote, na nakuahidi ya kwamba mi nitasoma baba, nitasoma, nitafanya vizuri, we mwenyewe utafurahi tu. Kikubwa uniombee.
Amina sana mwanangu.
Mm. Haya baba, mi nakuacha. Ah, ila leo inaniuma, naacha mahindi haya yameiva.
Ah, mwanangu ende salama, usijali, tutakutunzia, utakuta hata ugali.
Da.
Si unajua huku kijijini hatuna chakula kingine.
Eh baba. Ah, ila nitayamisi ya mahindi.
Ah, na yeye atakumisi pia.
My baby, my Valentine, yeah. Girl, you make my temperature, yeah.
I feel me I go die, I swear. Oh, asante.
Ah, wow,
Wow, jamani Zawadi. Mambo?
Safi.
Eh, shoga yangu nilikumisi.
Wow, naomba nikupokee
Eh, jamani shoga. Uko poa lakini?
Karibu, hapa Ndo chuo.
Asante.
Haya, twende.
Oh, nimechoka kweli.
Karibu, haya ndo mazingira ya naomba nikakutembea.
Da, sema nini? Umetisha sana. Oh, vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Sikae bwana hata kidogo hapa tuongee. Ah, wewe unaogopa nini bwana? Sikae basi hapa bwana. Wewe unaogopa nini? Hapa ndo chuo hapa. Alafu huku chuo bata. Hmm? Unataka wewe una complain huku chuo bata. Vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Na jinsi jina lako lilivyo zuri na uso wako. Eh, mtoto mzuri. Unajua nini? Oh, nilikuwa sijaona kama huyu mtoto. Nilikuwa sijaona. Nilikuwa sijaona. Da. Unaumbika watoto wapo wazuri sana. Kama kwa lazima tujipigia mipasi mwaka huu maana mwaka huu mwaka wa raha kabisa yani. Watoto wapya. Aisha. Kusema kweli mwenzako nimetoka kukuelewa. Alafu sijali kwa ajili yangu. Mimi kila kitu nipo radhi kukupa ujue, nimeshakukubali sana Aisha. Da, Zawadi umetisha bwana. Umeleta chombo kipya ujue. Au mwaka lazima utapiga mipasi. Kwa mwaka huu oh, lazima. Nasikia Aisha.
Be.
Kwa kweli kwa jinsi ambavyo mimi
Jamani tumechelewa.
wachangamke bwana nyie.
Ah, Mungu. Hizi ngazi zinachosha. Ah, sasa hivi ile assignment umefanya?
Kama na uongo.
Ah, Mungu hata sijaimaliza aisee. Umefanya?
Chukua nini? How are you?
Fine.
Are you fine?
Are we fine?
So today I'm not here for teaching. Hope everyone is preparing for the university examination. So what I need from you is just preparing for the university examination so that you can do well. Okay?
Okay.
So I'm here hoping that the CR has given you the directions, and after here I have to see the CR so that I can give him other instructions. So thank you. I wish you the best in the university examination.
Okay.
Bye bye. Okay. See you.
See you too.
Aisha, are you serious?
I'm serious.
What this? Yeah?
This I mean I wrote this yesterday.
Yeah. What is?
What's wrong? I do it well.
Are you serious, sister? Are you serious?
Oh.
Maisha ya chuo magumu.
Mimi nimechoka kabisa. Kwanza lecture mwenyewe hata si.